Mamlaka nchini Tanzania imezuia uzinduzi wa ripoti kuhusu unyanyasaji wa wafanyakazi wanawake kutoka taifa hili wanaofanya kazi katika mataifa ya Uarabuni. Shirika la Human Rights Watch limedai katika matokeo yake kwamba wafanyakazi wa nyumbani kutoka nchini Tanzania walikuwa wakibakwa, kuteswa na kulipwa mishahara duni na waajiri wao katika mataifa ya Uarabuni. Ripoti yenye kurasa 100 inayodai kuteswa kwa wafanyakazi wa nyumbani wa Tanzania nchini Oman na Muungano wa Mataifa ya Emirates UAE ilitarajiwa kutolewa leo kwa waandishi wa habari mbele ya waathiriwa, lakini hilo halikufanyika. Katika hatua isiyokuwa ya kawaida, afisa mmoja kutoka shirika linalofadhiliwa na serikali la Sayansi na Teknolojia COSTEC, William Kindekete alifutilia mbali mkutano huo katika mji wa Dar es Salaam akisema kuwa wanaharakati wa shirika hilo la haki za kibinadamu hawakufuata sheria katika kufanya utafiti wao. Hatahivyo, matokeo ya utafiti huo wa HRW unaonyesha kuwa takriban wanawake 50 walihojiwa wakati wa utafiti huo ambao wanadai kwamba walilazimishwa kufanya kazi kwa kati ya saa 15 na 21 kwa siku huku wakipokonywa pasipoti zao na waajiri wao punde tu walipowasili katika mataifa hayo. Ripoti hiyo ilibaini zaidi kwamba zaidi ya nusu yao hawakulipwa huku wengine wakisema kuwa hawakulipwa kabisa. Wawili kati ya watano walidai kupigwa mbali na kunyanyaswa kijinsia.